Mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika Februari 8, 2025 jijini Dar es Salaam, Tanzania, ulijadili mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi walihimiza kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuwataka wahusika wote, ikiwa ni pamoja na waasi wa M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali, kushiriki katika mazungumzo ya moja kwa moja ili kufikia suluhu ya kudumu. Kauli mbalimbali za viongozi zimenukuliwa na huku nyingine zikitajwa kuwa ni kauli tata ambazo bado zitakinzana na uamuzi wa jumuiya hizo mbili unaotaka kumaliza mgogoro huo. Rais wa Rwanda Paul Kagame alikosoa uwepo wa vikosi vya SADC katika eneo hilo, akidai kuwa vimechochea zaidi mzozo huo. Paul Kagame alisema nchi yake haiwezi kukaa kimya wakati usalama wake unahatarishwa na DRC na kubainisha kuwa Rwanda imejaribu mara nyingi kuzungumza na Kongo bila mafanikio, huku akisisitiza kuwa suluhisho la kudumu linahitajika badala ya lawama zinazoelekezwa kwa Rwanda kila tatizo linapotokea DRC. Kongo hawawezi kutuambia tukae kimya wakati wanasababisha matatizo makubwa ya kiusalama dhidi yetu. Hakuna wa kutuambia tukae kimya. Tumeongea na Kongo mara nyingi, tumewaita tukae tuongee, hawataki. Mimi naomba tusiwe na vikao vingi sana kama ambavyo tayari tumeshakuwa navyo, alisema Kagame akizungumza kwenye mkutano wa EAC na SADC. Hatuwezi kila siku kukaa kujadili matatizo, maana kinachoendelea pale ni vita vya kikabila. Ni swala la kutambuana, kujadili na kuwapa haki yao. Tutumie kikao hiki kuwapa suluhu ya kudumu na sio matatizo yatokee Kongo kisha ubaya anapewa Rwanda, aliongeza Rais Kagame, kiongozi mwenye misimamo mikali kutoka Afrika Mashariki. Kwa upande wake, Rais wa DRC Felix Tshisekedi, ambaye alishiriki mkutano huo akiwa katika taifa lake la Kongo, alisisitiza msimamo wake wa kutokutana na waasi wa M23, akiwalaumu kwa machafuko yanayoendelea mashariki mwa nchi yake. Kwa upande wake, William Ruto, rais wa taifa la Kenya na mwenyekiti wa EAC, alisisitiza umuhimu wa mazungumzo katika kutatua mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Alisema, lazima tuepuke vishawishi vya kufikiria kwamba tunaweza namna fulani kupiga risasi au kulipua njia yetu kuelekea suluhisho. Kauli hii inaonyesha msimamo wa Rais Ruto kwamba suluhu ya kudumu kwa mgogoro huo inapaswa kupatikana kupitia mazungumzo badala ya matumizi ya nguvu za kijeshi. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi wanane wa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ambao walisisitiza umuhimu wa mazungumzo badala ya suluhu za kijeshi katika kutatua mgogoro huo. Mambo makuu yaliyojadiliwa katika mkutano huo wa pamoja wa SADC na EAC ambao umefanyika katika jiji la Dar es Salaam, ukijadili mgogoro unaoendelea Kongo, ukiagiza kundi la waasi wa M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kujumuishwa katika mazungumzo ya amani na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro huo unaoendelea kutokota na kuwaumiza raia wengi wasio na hatia ambao wengine wamefariki, kujeruhiwa au kukimbia makazi yao. Taarifa ya pamoja kati ya SADC na EAC iliyotolewa siku ya Jumamosi kuhusu maazimio ya mkutano huo imesema wakuu wa majeshi kutoka nchi zote za SADC na EAC wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 kuanzia siku hiyo, kwa maana ya Jumamosi, ili kujiandaa na mpango wa usalama wa Goma na maeneo jirani, pamoja na kujadili namna bora ya kufungua uwanja wa ndege wa Goma ambao umefungwa, pamoja na kufungua njia nyingine zote kuu za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kufanikisha misaada ya kibinadamu kusambazwa na kuwafikia watu nchini Kongo. Azimio lingine lililofikiwa ni kuondolewa kwa vikundi vya kigeni, kutokomeza kundi la waasi wa Kihutu la FDLR linaloendesha shughuli zake DRC, pamoja na kuondolewa kwa hatua za ulinzi za Rwanda, lakini imeagiza pia vikosi vya Rwanda viondoke DRC, na pia mazungumzo yanayoendelea ya Rwanda na Nairobi yametakiwa kuunganishwa kwa mchakato mmoja wa Nairobi Rwanda ili kuimarisha ushirikiano. Mkutano huo wakuu wa nchi umeagiza pia kusitishwa mara moja kwa mapigano, kutangazwa kwa usitishwaji wa mapigano rasmi na kurejeshwa kwa huduma muhimu kama vile maji, chakula na bidhaa nyingine za msingi, huku akisema suluhisho la kisiasa na kidiplomasia ndiyo njia bora zaidi ya kumaliza vita vya DRC. Zaidi ya